Jamani, leo ni birthday ya ndugu yetu Kiredio. Hivi ninavyokuambia mpaka jua linachwea. Asma hajamposti kumtakia kila la heri kwenye birthday yake wala Mama Chanja. Hivyo ninavyowaambia, Kiredio kachukua watu wa kwenye grupu lake wote wameenda yachi. Mama Chanja na Asma hayupo. Tuliwahi kuambia hapa Mai TV kwamba watu hawa hawaelewani, watu hawapiki kichungu kimoja. Sasa mi naona wacha tumpigie Kiredio. Happy birthday Kiredio.
Thank you, thank you.
Ah, miaka mingi sana. Naona sasa hivi mnaanza kufanana na V jamani. Eh? Ah, ah. Sasa Kiredio kina Asma na Mama Chanja wako wapi?
Ahe,
Inasemekana watu hawa wana grupu lao kabisa la WhatsApp. Na katika grupu hilo jamani, siku ambayo Asma anajitoa aliandika waraka mrefu. Na hii ni baada ya mabishano makubwa kati ya V na Kiredio. Hawakuelewana kabisa. Na akatoka na hataki tena urafiki wala ukaribu na Kiredio pamoja na V. Asma, Asma tuambie jamani, eh? Mbona huonekani jamani? Eh? Kwenye birthday ya kitaifa. Subiri kwanza. Pigie Asma. Atuambie mbona hatumuoni kwenye birthday ya kitaifa. Ya kitaifa. Yaani mpaka leo hamjasameheana jamani.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Jesus. Mimi jamani niko katikati, siko upande wowote. Kina Kiredio nawapenda, kina Asma nawapenda, basi acha tu, ni mambo kwa ushahidi. Kiredio ndo huyo, asikii wala haoni kwa Vi. Jamani, amkeni amkeni. Gomvi limepamba moto, gomvi lao limepamba moto. Hakuna anayemtaka mwenzake wala kumsikia mwenzake. Na Vi alishampiga kelbu Kiredio, akamwambia nisikuone, umesogelea zile sura mbili, nisikuone. He, wadau wanajiuliza jamani, Mama Chanja na Asma wamefanya nini? Jamani, dai na wanafiki hii, eti wanasema eti Vi anasubiri bilioni 2. Na zikishatoka hizo bilioni 2, Kiredio hakuna rangi ataacha kuona ya Vi. Mimi jamani niko katikati, siko upande wowote. Kina Kiredio nawapenda, kina Asma nawapenda, basi acha tu, ni mambo kwa ushahidi.